Sikilizeni niwaambie, mwanaume ukiombwa pesa na mwanamke, jitahidi kumpa. Mwanamke huyu anataka kuonyesha kiasi gani anakupenda. Mwanamke anayekuomba pesa anakupenda, mpe, kwa sababu usipompa atapewa na mtu mwingine, kwa ata develop feelings na yule mtu mwingine anayempa hela. Kuna mtu alikuwa ananiambia maisha yake the way yalivyo, kwamba kuna vitu vingi anashindwa kufulfill kwa sababu yuko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ana demand a lot. There's a lot of demands, kama nataka hiki, nataka kile, nataka hiki, nataka kile, and akanasema anajisikia vibaya kuwa na mwanamke ambaye ana demand a lot. Na one of the thing jamaa hapendi is going under pressure, pressure ile, pressure hii, kuishi kwa pressure hapendi at all. Anasema sipendi kabisa kuishi kwa pressure. Kwa nili break up with this beautiful woman that I love a lot kwa sababu she was really giving me pressure. Akitaka hela ni anataka, yani huwezi kusema yes and you can't really say no, but whatever she wants, whatever she wants, you gotta fulfill. Kwa alichoka. Amna kitu kizuri. Leo nilikuwa naangalia interview ya my daddy, shout out kwake Joseph Kusaga, alikuwa anahojiwa na Anderson, akazungumzia afya ya akili, mental health. Digital is life. Digital life imebadilisha vitu vingi sana. Nitakazia kazia humo, lakini nitaiweka kwenye engo ya mahusiano, alafu nitapiga muziki, alafu Bili vivyo anaweza akaondoka kwa sababu tumemaliza content for the day. Yeah. Digital is life. Digital is life kwenye engo ipi? Digital is life kwenye this angle. Unapokuwa na mahusiano na mpenzi wako alafu akawa anaona vitu vingi vya ajabu kupitia social media. One minute, sorry. Akawa anaona vitu vingi kupitia social media, mpenzi wako anaanza kudevelop mental health issue. Kuwa na hasira katika mahusiano ni tatizo la afya ya akili. Kuwa na wivu kupita kiasi kwenye mahusiano ni tatizo jingine la afya ya akili. Kujali sana katika mahusiano ni tatizo jingine la afya ya akili. Kupenda sana katika mahusiano ni tatizo jingine la afya ya akili. Lazima tuzungumzie issue za afya ya akili, mental health awareness. Tumeona celebrities wengi wakiwa wanaangukia kwenye issue ya mental health issue kwa sababu ya pressure. Hawa watu wanaishi under pressure. Pressure ni kubwa sana. Yule kaka ameniandikia message anasema girlfriend wake ana sauti kama Nicole. You understand? Onesmo utatafutia njia ya kuiweka hiyo. Yani hiyo ni part of mental health as well. Amekuwa na mahusiano na mtu kwa sababu ana sauti kama Nicole. That is crazy. You know? Na utapoamua kumpenda mtu, usimpende kwa sababu ana sauti kama Nicole au ana sauti kama Diva au ana sauti kama Wema Sepetu au ana sauti sijui kama nani, ana macho mazuri sijui nini. When you love someone, love them for who they really are. Sasa how do you develop mental health? Ni kwa sababu kuna vitu unavitaka, alafu saa nyingine vile vitu vinabadilika njiani. Mtu anaweza kupata upofu ambaye ana macho mazuri, utaanza kuwa frustrated and you develop the mental health issue just because ulikuwa unataka vitu viwe hivi vimekuwa tofauti. Tunaishi under pressure right now. Pressure ya urembo, beauty imeleta pressure kwa wanawake wengi. There's a lot of beautiful ladies out there doing surgery kwa sababu tu mtu anamtumia keki ya mahusiano nzuri, mpenzi wangu, endekeza tumbo hilo litakuua. Oh, mpenzi wangu, punguza tumbo litakuua. Au mpenzi wangu, fanya madiet. Like you pressure someone kufanya unavyotaka kwa sababu you need things. Sasa hizo ni unamweka mtu kuishi kwenye mental health issues. The challenge is real. Mtu atafanya kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu fulani, which sio sahihi, I guess, if you ask me right now, kwa mtu kuishi kwa sababu yeah, it's not even healthy. Kwa hiyo ukiwa na mwenza wako, jitahidi kumtoa kwenye hizi mental health challenges, because at the end of the day, I'm telling you this, life is but a dream. You have your own dreams as well.
Love au mapenzi yasiwe ndo kila kitu katika maisha yako. Mpaka ukaja kupoteza maisha kwa sababu ya mapenzi, ukachanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi, ukapoteza dira kwa sababu ya mapenzi. It's not worth it. Haina thamani, guys. Love yourself, take care of your mental health awareness, be aware that the mental health is there na vitu vingine ambavyo vitakusaidia kufanya yaliyo bora. Lakini hivi vitu ni unajifunza hata wote, including me, myself and I. Nilivyokuwa mwanzo kwenye maisha, wakati naanza maisha na kuwa ile balehe, na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kila siku zinavyoenda, kila umri unavyoenda, unaongezeka baadhi ya vitu kuvifahamu na kuwa makini na baadhi ya vitu hivyo. You understand? So I guess tuko sawa kwenye hilo. Na in case today is your birthday, I'm taking this time to wish you happy birthday. Lakini kama una celebrate your anniversary as well, happy anniversary to you. You wanna request any beautiful song? Karibu sana on 80.9 Wasafi FM. Mimi napatikana TikTok and Instagram, natumia Diva the Boss.
Lavidavi.